Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Ni mara nyingine tumekutana, karibu sana mtazamaji wa UKC TV, na mara zote ambapo unatuona ni kuhakikisha tunapata taarifa mbalimbali kuhusiana na mabondia ya Tanzania ndani ya ulingo na nje ya ulingo. Na leo tupo wapi? Ni tupo maeneo ya Tabata katika gym ya Mabulani. Tumekuja hapa kuhakikisha tunapata story kadha wa kadha kuhusiana na mabondia ambao wanachipukia. Tumekuja kuona sparring na ambavyo ana training chini ya kocha Jabulani, na leo tumekuandalia story lukuki. Tupo na nani na kuna nini? Tuungane kwa pamoja kusikia nini wanavyo kuhusiana na siku ya leo. Karibu sana. Naam, mtazamaji wa UKC TV, kama nilivyokuahidi tutapiga story na bondia huyu na leo tumemkuta hapa, twende kusikia machache kutoka kwake. Lakini awali yote, wengi wanamuita Torres Mnyama ama aka kichwa kisichokuwa na ubongo. Karibu sana.
Asante ndugu mwandishi.
Licha ya kukutangaza kwa watu wasiokufahamu, kwa faida ya watazamaji, ongeza kujitambulisha, unaitwa nani na upo chini ya kocha nani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii yenyewe mmeweza kufika hapa ndugu waandishi kwenye gym yetu ya kocha wangu Jabulani Gym iko huku Tabata Makuburi. Ya tupo tunajiandaa na mazoezi kama mlivyoona ndugu waandishi.
Nimeona hapo ukitrain na wadogo zako, hawa ni ambao unajaribu kwa training, una kipi labda cha kuambia mabondia ambao wanachipukia ambao wamekuta katika game?
Ya mimi ninachotaka kuambia mabondia wanaochipukia waendelee kuwa na ndoto zao katika maisha, waendelee kufanya mazoezi kwa bidii, kwani kile unachokipambania hakika kama unakitolea macho hakiwezi kushindikana, yani lazima kitawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Muombe sana Mungu wako, fanya mazoezi, amini kile unachokifanya, utafanikiwa tu.
Kwa kulizungumzia hilo, na wewe una mipango gani sasa kuhakikisha una improve kuliko ambavyo ulivyokuwa hapa?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, bado nazidi kuziona njia za mafanikio kupitia boxing. Juzi tu Mwenyezi Mungu anijalia, nimeenda nchini Uingereza, nimeenda kufanya mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea katika ulimwengu wa boxing katika maisha yangu.
Unaweza ukaelezea?
Nashukuru nimefika Uingereza, nimeenda kucheza mechi ya raundi 8, lakini bahati mbaya mechi imeishia raundi ya 5. Refa aliamua kunivunjia pambano, na hata ukiangalia mechi YouTube utaona kabisa sijatendewa haki ndani ya Uingereza pale, lakini kazi wameiona na wenyewe wamekubali.
Licha ya kutendewa haki, unaona mpinzani kabisa ulikuwa unaweza kumudu ama ilikuwaje?
Mpinzani tulikuwa tunampiga mwanzo mwisho, kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 5 tunamkimbiza sisi, yani yeye ndo anakimbia kama vile sisi ndo tuko nyumbani, yeye mgeni, wakati yeye ndo alikuwa mwenyeji, mimi mgeni, lakini tulikuwa tunamkimbiza mwanzo mwisho. Raundi ya 5 mimi nimekutana na ngumi kweli, hizi ni ngumi. Nimekutana na ngumi, nimeshuka chini, refa akahesabu mpaka 6, nimenyanyuka. Ananiuliza are you ready? Namjibu is okay, niko fresh, yani na danki danki na luka luka kuonyesha kana kwamba nina uwezo wa kuendelea na mchezo. Lakini refa alivyoniuliza are you ready, namjibu is okay, akaamua kufanya mikono hivi. Mpaka wazungu akashangaa, wakauliza kwani nikaamua kuvunja pambano bila sababu, wakati mpinzani alikuwa anaonyesha na uhai wa kuendelea kucheza mpambano. Ndio hivyo, mimi mwenyewe sikuwa na jinsi, nikaamua kukubaliana na matokeo waloamua wao.
Kwa situation hiyo ulizungumzia, ni wengi ambao wakienda nje wamekuwa wamelalamikia majaji. Unadhani uzalendo wenzetu ambao huwa wanabeba ama ni uwezo?
Uwezo pia wanao kama tulivyokuwa nao sisi, kwa sababu kila mtu anajiandaa kwa wakati wake. Umeona bwana, sisi tunajiandaa kwa wakati wetu na wao wanajiandaa kwa wakati wao. Japo wenzetu wametuzidi kwa vifaa, wao wana vifaa vingi kushinda sisi, lakini hiyo haijalishi, bado sisi pia tunafanya mazoezi yale yale kama wanaofanya wao. Na kilichonizidi mimi sio kwamba labda ni uwezo au vipi, yale ni matokeo yao tu walopanga wao, kwamba yule mpinzani wangu ashinde basi, na ndio walivyopanga, wameamua ashinde vile.
Okay, sawa. Na lipi la kuhakikishia mashabiki zako kwa sababu umepoteza katika fight iliyopita? Unajiandaa kucheza lini na nani na umejipanga vipi?
Mimi hapa bado sijapata kibarua kwa sasa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado toka nimerudi Uingereza bado naendelea kutrain kama kawaida, nikiamini muda wote pambano litakuja, saa yote sisi ni wapambanaji. Kwa hiyo siwezi kukaa tu niseme nisubiri mpaka siku nipate mechi ndo nianze mazoezi. Mimi muda wote najiandaa na mazoezi kwa sababu ngumi ndo maisha yangu na hii ndo kazi yangu niloichagua. Muda wote mimi nafanya mazoezi, ikitokea kibarua muda wote naomba mapromota kama wapo, likitokea mechi muda wote mimi naomba yoyote bondia anataka kucheza na mimi, mimi niko tayari. Kilo 52 super flyweight. Yeah.
Nashukuru.
Kwa majina naitwa Abdalla Ponda, ni bondia wa Dikomboa Foundation, pia ni mkazi wa Makuburi. Na hapa nilipo katika jimu ya kiongozi wangu, mlezi wangu Jabulani. Ya, ni kiongozi wangu ambao nipo naye kwa vitu vingi sana, ananisaidia kwa vitu vingi sana, namshukuru. Na kwa muda huu nipo hapa kwa sababu ya kufanya mazoezi na kujumuika naye ya kama kiongozi wangu na mlezi wangu katika mtaa na katika mchezo wa boxing.
Niliona hapa wakati wenzako waendelea na sparring ulihitaji na wewe kidogo ufanye mazoezi uoneshe kipaji chako. Nadhani hiyo imetokana na nini? Ni kutokana na chachu ambayo unayo ya kupenda mchezo wa boxing ama?
Kwanza kabisa ningeomba samahani kwa kuonesha tofauti wa kocha wangu au kiongozi wangu Ima, lakini mimi napenda sana kwa sababu mimi hapa napewa ratiba na kocha au kiongozi wangu, napenda ratiba hiyo yani iende vile inavyokuwa katika siku hiyo. Lakini ratiba ni tofauti na utaratibu ambao kocha ameuandaa na kuwa nakwazika, kwa sababu wenzangu hapa wamecheza sparring, wameonyesha na wamerekodiwa vizuri, lakini mimi kwa upande wangu nimeumia kwa sababu kama kocha alitaka apinge nisicheze sparring, mimi nimeumia kutokana na nimejiandaa kuja kupigana, sababu ni siku ya sparring, ni siku ya Ijumaa, kila Ijumaa ni sparring. Kwa mimi hata akili yangu imejiandaa kuja kupigana katika siku ya leo.
Okay, hayo tuweke kaponi. Lengo lako ni kuonekana. Wewe kama ukijitazama unajiona wapi baada ya miaka kadhaa? Tutegemee kumuona bondia aina gani?
Mimi nategemea, yani nahitaji kufika mbali kama wafika blaza zangu Tampela, Ibrahim Class na mabondia wengine katika mtaa wangu au katika area yangu ambao wananizunguka, na bondia ambaye mimi hapa napenda sana kuwa kama yeye Ibrahim Class, na pia kama blaza zangu Tampela, kwa sababu wamefika mbali na mimi natamani pia kufika hapo kufikia wao.
Kufikia huko, unadhani ni vitu gani ambavyo inabidi uvizingatie ama vitu ambavyo ulishaambiwa na walimu wako kuvifanyia kazi? Unaweza ukavielezea kwa uchache?
Ya, kwanza kabisa kila siku kocha Ima ananiambia na kocha wangu Udi Kumbwaya ananiambia kwamba bondia kama bondia, ili uwe bondia bidi uishi katika mfumo wa boxing, kwamba kila siku wewe ikifika muda wa mazoezi uwe kama mcheza mpira, sababu mcheza mpira yote ikifika jioni anachukua viatu vyake anatia katika kwa hapa ndio uwanjani, na bondia inabidi uwe hivyo kushona. Kila afika muda wa mazoezi inabidi utambue kwamba muda wa mazoezi na mimi ni kama kazi yangu, sababu sasa hivi ngumi zinabadilika, sio kama zamani. Yeah.
Hey, pia kwa kumalizia, niliona hapa kuna mawili matatu mlikuwa mnapewa nasaha tuseme na kocha Dragon. Kipi umejifunza kutoka kwake?
Yeah, kocha Dragon alinihusia kwamba ili bondia, sio bondia tu, mwana mchezo yoyote au jambo lolote inabidi uwe na nidhamu. Na kweli nimeona kweli nimekosea. Mimi binadamu na mapungufu yangu kweli. Kushaona nimekosea. Lakini namshukuru sana kocha Dragon, amenikumbusha kwamba bondia au mchezaji yoyote, mchezo wote inabidi uwe na nidhamu, yeah, ili uweze kufikia malengo yako.
Okay, nashukuru. Siku nakutakia kila la kheri na mashabiki zako waendelee kukusupport.
Kwa majina naitwa Emmanuel John aka Jabulani. Ni kocha wa Makuburi wa boxing.
Kocha, kwa kwanza unadhani changamoto gani ambazo unakabiliana nazo ama unazipitia kuhakikisha mabondia wako wawe kama ambavyo unataka?
Changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa. Kwanza changamoto ya kifedha, changamoto ya mabondia wanakuwa sasa wanakuja jimu wakuti wako busy ya maisha na nini, tunapambana, lakini changamoto ni kubwa. Alafu ngumi zenyewe bado hazijaanza kulipa vizuri, ndio inabidi tunajitolea sana kuhakikisha tunafanikiwa, lakini lazima uwe na moyo sana. Yaani uwe mpenzi wa mchezo wenyewe.
Sahihi, lakini sasa hivi tunaona boxing imebadilika nchini kwetu tofauti na awali, imekuwa ajira tofauti na zamani tu watu walikuwa wanapigana usela, makundi na vitu kama hivyo. Una kipi cha kuelezea kuhusiana na mchezo wa boxing kwa sasa hivi?
Mimi napenda kuambia kwamba hata mabondia yangu nawasihi kwamba mchezo huu umekuwa biashara. Sio kama zamani, huu ni biashara. Huu mchezo umekuwa biashara, ni lazima uwe na nidhamu. Ni lazima uwe na nidhamu sana katika ukitaka kukua.
Ndio maana mabondia kuona mimi nakazia sana swala la nidhamu. Hata bondia ndio kuongea hapa na msimamia na nidhamu. Na ndio maana akienda peke kidogo namrudisha na kisha anakuwa na nini? Na nidhamu. Ila kuna kingine nataka nikiongelee kwamba mabondia wengi hawataki kutupa kazi. Yaani mapromota wengi hawataki kutupa kazi, mabondia wanatuogopa. Wanamuogopa Tampela huyu hapa, wanamuogopa Tampela. Mechi kibao akitaka kumwambia kuna mechi ucheze na Tampela, wanakimbia mabondia. Mapromota wataandaa mechi wao hawataki kucheza Tampela. Kwa nini? Huu ni mchezo tucheze jamani, wasiogope. Tampela ana nyota 1.5. Ni bondia mkubwa. Tucheze. Sisi tunamtaka Saidi Bwanga. Saidi Bwanga tunamtaka. Saidi Bwanga tunamtaka. Yaani mimi nasema naomba sana mapromota wakina Semunyo wakina nani tusikilize. Saidi Bwanga tunamtaka. Saidi Bwanga nadhani tu Rashid Mwoga anakimbia hata kama milioni siku 15 20 ni uongo.
Saidi Bwanga tumeona pambano lake la juzi na lililopita, tumeona ameshinda mapambano mawili kwa points pia. Unadhani bondia anaweza kucheza na Saidi Bwanga kwa fomu aliyoonyesha sasa hivi?
Tampela Rashid katika mabondia yote Rashid ndio alibahatisha. Na ilikuwa ni bahati mbaya sana, nimeongea mara nyingi hilo swala. Hakuna bondia kumpiga Tampela Tanzania. Haki ya Mungu nakwambia, mimi si nipo hapa. Kajaribu ule Mpemba nani ule, kashindwa kio, kashindwa. Nani huyo Rashid anakimbia anakataa. Saidi Bwanga akubali game ichezwe. Akubali game ichezwe. Mapromota tusaidieni. Mabondia kazi yao kucheza. Watakaa na njaa, watakaba watu.
Hivi kitu gani ambacho kinakushauri kusema kwamba Tampela hawezi kupigwa na bondia wote kutoka Tanzania? Kipi ambacho umekiona kwake?
Kwa sababu nayaona mabondia wanamuogopa Tampela. Kila kiambao unacheza Tampela hataki. Mapromota anatuambia bondia wako hatakiwi na mabondia wanamuogopa. Wa mapromota yeye wanatuambia hivyo. Mabondia wanamuogopa.
Huoni hiyo inasababisha kupelekea mchezo wa ngumi kuwa mfinyu katika nchi yetu?
Anashangaa sijui wenzangu wana train vipi mabondia wao mpaka wanakuwa waoga. Bondia anatakiwa awe jasiri, anapambana mtu yoyote. Huu mchezo kama mpira, muda wote mtakia nani bondia acheze mechi 3 4 kwa mwaka. Tuzidi kuongeza rekodi pia. Bondia anatakiwa waishi katika mfumo wa ngumi. Wapate riziki zao. Sasa mnapoogopana ndo mambo gani? Saidi Bwanga tunakuomba ndugu yangu. Viongozi wako kama wananisikia, namba zangu mimi nani kama unaweza kunitafuta Jabulani Gym niko Makuburi. Kama unanisikia, tuongee, mapromota waweke na game ichezwe.
Okay, nashukuru sana. Chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia naomba usema kweli ngumi zimebadilika. Naomba sana marefa wawe fair. Marefa wawe fair katika mchezo. Tatizo limebaki kwa marefa tu. Mazoea, urafiki na mabondia wengine waache, wawe fair tu, tucheze mchezo wawe fair. Na kuna siku juzi nimesikia huyu katibu mpya ameongea jambo zuri sana. Katibu mpya wa ngumi, sio aitwa nani jina lake sijamsikia vizuri. Amesema kwamba refa atachezesha kwa upendeleo watakuwa wanafanya kama kwenye mpira, anaitwa kwenye kamati, anaadhibiwa, anafungiwa. Umeelewa? Nimefurahi sana kwa sababu sisi tunapoteza maisha yetu, muda wetu kwenye ngumi, muda wote tunapoteza kwenye ngumi kwa ajili ya kuandaa mabondia. Unakuja tu kwa mapenzi yako unafilisha kirahisi tu, sio vizuri. Milango ndio hilo.
Yako ndo hayo.
Jabulani Gym Makuburi hapa.
Okay, kikubwa tu anaweza Saidi Bwanga akasikia ombi lako na tukaona ulingoni kipi ambacho utakifanya.
Saidi Bwanga yule atamaliza yule. Simtishe, nisimtishe.
Okay, basi sana nashukuru sana coach.
Asante.
Nikiripoti kutoka hapa Jabulani Gym Makuburi Boxing chini ya kocha Jabulani, ambapo tumetoka kusikia machache kutoka kwake, na kitu kikubwa ambacho amekisitiza, anaitaka fighting kwa Saidi Bwanga. Amesema huyo bondia wake ambaye anaitwa Tampela Maulusi hawezi kupigwa na bondia wowote kutoka katika nchi hii, isipokuwa fight huwa zinapangwa na mapromota ama bondia huwa anapindisha pindisha. Na tumepata kusikia machache kutoka kwa boxer ambao wanainuka chipkizi. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya UKC TV. Ni mimi Hashim Aman Jecha. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.